Yes, asante sana. Mimi naitwa Amani Francis Kisinda, ni msanii wa sanaa za mikono, designer kutoka Tanzania bara, sehemu moja inaitwa Iringa vijijini, Dabaga Usokami huko. Ndiyo, nafurahi kufanya sanaa. Natoka tumeweza kufanya sanaa, kuna changamoto nyingi sana kwenye sanaa, mambo tofauti tofauti. Sanaa unavyoanza kama mchezo mchezo, lakini polepole sanaa inakuwa. Ukifanya leo na kesho tena ukifanya, ina maana inaongezeka. Kwa hiyo unatakiwa ujiamini nini unakifanya. Sasa hivi kwenye sanaa na muda wa miaka isiyopungua 11. Mafanikio kwanza nachojivunia, nimekuwa na nafasi ya kufanya jambo, yani kujiajiri, nisitegemee ajira kutoka serikalini au kwa mtu fulani. Na maana na uhuru wa kuamua mimi leo nifanye nini, na uwezo wa kumpa mtu kipaji changu akipenda nikamfundisha na yeye akajikomboa. Tamasha hili nimefurahi kwa sababu serikali inavyoandaa jambo, ina maana ndio inataka na sisi tuonekane na wenzetu pia wengine waonekane. Tamasha liko vizuri kwa sababu linatusapoti wasanii kama hivi, unaona nafanya sanaa, wazungu wanakuja, watu tofauti tofauti kutoka bara, kutoka Kenya, kutoka sijui wapi, Ulaya, Marekani, wapi kote wanakuja hapa. Kwa hiyo kinachotakiwa kujiamini. Sisi tunajiamini, tunataka kutangaza mali zetu tunazotengeneza Waafrika na tunautangaza Waafrika popote pale ulipo. Ukijua, if you know you are from Africa, so we proud you brother, we proud you your sister, we proud our creation, everything. So
Kwa jina naitwa Mwanjabu Sano, kwa ufupi naitwa Jabu, ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa utalii. Tupo hapa katika tamasha la Jahazi, tunaajibika kufanya biashara zetu ndogo ndogo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mara hii tamasha lilikuwa zuri, isipokuwa bado tu mpaka sasa hivi kipindi cha wageni bado. Siku ya mwanzo tulipofungua lilikuwa zuri na jana afadhali leo, lakini bado hakujachangamka. Siaba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaishukuru serikali mara hii kutoka sehemu nzuri ambayo tumefurahi tofauti na mwaka jana katika tamasha la Busara tuliokuwa karibu ya msikiti. Mimi tangu nianze na biashara za utalii sasa hivi nafika miaka 15, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimenunua kiwanja na sasa hivi ninajenga na nimenunua vitu vyangu vya nyumbani ambavyo TV na vitu vingine. Siaba, namshukuru Mwenyezi Mungu na nasomesha watoto kwa biashara yangu hii. Mara hii afadhali wamejitahidi tofauti na miaka ya nyuma. Wamejitahidi sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunauza na tunapenda sana serikali walipe tafu, watafute ambao watu wenye tua walete wageni wazuri, na mpaka sasa hivi ndo tunaona wageni wanaingia na tupo tunachangamka katika biashara zetu. Vile vile tunaishukuru serikali mara kwa kutuweka sehemu hii ambayo sehemu kubwa, ambayo sehemu unaonekana ni sehemu ambayo yenye biashara. Laiti kama ingekuwa inawezekana basi kamisheni ya utalii ili swala angetupa sisi kina mama tukalifanyia biashara, tukakodishwa na tukatoa pesa, najua usafi, na tunajua kwa kamisheni ya utalii wakitukodisha ili sehemu watapata pesa nyingi tu, kwa sababu lipo open na katika sehemu ya utalii na katika mambo makubwa nini, pamoja na Ngome Kongwe, pamoja na ili Palace Music na pamoja na beach ambayo nailiona toleo lote la mji mkongwe wa Zanzibar. Tunaiomba serikali watufate, tunalitaka ile eneo kwa kutukodisha, na wakitupa tutashukuru sana kina mama, tutapata kusomesha watoto na vile vile atengezwa mabanda kwa ita vijana wetu kuja kufanya biashara.
Kwa majina naitwa Mary Immaculate Kavishe, mwenye brand ya Immaculate Designs. Ni designer upcoming and award winner wa Swahili Fashion Week Emerging Designer 2017. Nimekuja kwenye ZIFF kudisplay kazi zangu kama zinavyoonekana hapa. Na design nguo, mabegi, viatu vya wakubwa na wadogo, accessories na nguo yoyote ya custom made. Nimeanza rasmi 2016 na mpaka sasa naenda kidogo kidogo kama zinavyoonekana, na naweza kusema kwamba kila siku inakuwa ni nzuri kuliko jana. Kwa kuwa nilikuwepo mwaka jana na mwaka huu, naweza kusema sasa hivi afadhali kidogo, yani imechangamka ZIFF 2018. Labda kwa sababu ya setup mahali tulipoweka kwa ajili ya kudisplay kazi zetu, na pia kwa wingi wa wageni, au nadhani ni sehemu eneo wanalopita wageni wengi. Mchangamko ilivyoanza tamasha ile siku ya kwanza, yani vibe imekuwa haswa vibe nzuri.
Kwa jina naitwa Martin, mimi ni artist wa culture. Niko hapa Zanzibar Forodhani kwa ajili ya tamasha la National Festival au kwa wenyewe wanasema tamasha la jahazi. Tuko hapa kama wajasiriamali na mimi nilikuwa mmojawapo katika banda langu hili, nadili na culture pamoja na necklace. Ni mbunifu na ni mtengenezaji. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha vijana zangu ambao wanapenda ujasiriamali waje kujishughulisha na pia wapende kujifanya kazi pia. Kwa shughuli zangu za kutengeneza culture nimeanza mwaka 2014. Nilianzia Dar es Salaam na sasa hivi napeleka mikoani, pia nafanya kwa jumla na rejareja. Culture zozote natengeneza.
Jina langu naitwa Gulam Ali Abdullah, nasoma Karume Institute of Science and Technology, course naitwa Mechanical with Oil and Gas. Yeah, mimi nauza duka ile la mama yangu mzazi. Kwa hiyo nimekaa kama muuzaji kwa sababu nakuta hawezi kuhandle maduka mawili. Kwa hiyo namsaidia yeye kwa sababu ukiajiri mtu mwingine hapo inabidi ale hela. Kwa hiyo sina time ya kufanya kwa sababu sasa hivi nimemaliza field, kwa hiyo sina kazi ya kufanya, kwa hiyo nimeona kukaa natulia tu. Kama kuangalia mazingira kuliko kukaa maskani au kufanya kitu kingine. Kwa hiyo nikiondoka hapa napata hela kama naajiri mwenyewe. Tukawa namsaidia mamangu. Unajua kazi hii ameanza zamani sana. I think tangu namkumbuka nafanya kazi hii, nafika hata miaka 15 na kitu. Kwa hiyo mpaka leo anafanya kazi hii, yani it means a lot kwangu mimi na kwake yeye, kwa sababu imejenga, imefanya mambo mengi sana. Ushanifahamu? Kwa hiyo inaendesha maisha yake mpaka sasa hivi hapa alipofikia yani. Kwa hiyo naitofautisha na kazi nyingine. Yani kiukweli ni kazi ambayo inalipa sana kwa sababu as long as unanunua kitu kwa gharama ndogo, lakini akija mtalii unamuuza kwa gharama kubwa ambayo inaweza kuendesha maisha. Hata kama ina season, lakini kipindi ambacho unafanya biashara ni kikubwa zaidi kuliko cha low season. Kwa hiyo inalipa na unajua tena hamna kazi ambayo haina challenge. Kwa hiyo inalipa kwa kweli, tofautisha na kukaa maskani au kufanya kazi nyingine ambazo si unajua illegal, mfano watu ambazo wanajishughulisha nazo.
Hi, my name is Bikiya Graham Douglas, actress all the way from Nigeria. Keep watching Faraja.
Naona faraja kubwa kupata fursa ya kwenye channel hii ya Faraja, na naamini kwamba watu wengi watakuja kuiangalia na channel hii ya Faraja ili na wao wapate faraja.